Naitwa Boniface William Mwakabanje, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema jimbo la Tunduma. Ndugu waandishi wa habari, tumewaiteni hapa kuja kutusikiliza kwa kile ambacho tunakilalamikia hasa siku ya leo tarehe 11 ya mwezi wa 11 mwaka huu wa 2024. Kwa hali halisi ambayo kila mmoja anaijua kwenye nchi yetu kwamba mwezi huu ni mwezi wa uchaguzi. Lakini mchakato wa uchaguzi ulianza na hatua mbalimbali za mwanzo kwa maana ya zoezi la uandikishaji, na sasa tulichukua fomu tumezirejesha. Lakini tunachokabiliana nacho sasa katika zoezi hili la kuchukua fomu na kurejesha, na kwa maana ya kuteuliwa wagombea, tumekumbana na changamoto kubwa sana kwenye mji wetu wa Tunduma, kwenye mkoa wa Songwe, lakini kwa ujumla wa nchi nzima, kwa taarifa tunazozipata kwamba wagombea wetu wengi wanaenguliwa kwenye nafasi walizoziomba, kuonyesha kwamba wamekosa sifa za kuwa wagombea. Mimi kama mwenyekiti wa Chadema jimbo la Tunduma nataka niseme swala la uchaguzi ni swala la mchakato. Na kama ni swala la mchakato, vyama vya siasa vilivyopewa ridhaa ya kuandaa watu wagombea ambavyo ndivyo vinavyowadhamini, tunaanza kujipanga kwa hatua mbalimbali za awali. Na mimi kama kiongozi wa Chadema jimbo hili, nilipojua kwamba kuna zoezi la uchaguzi mbele yetu, nilianza kujipanga hasa kwenye uchaguzi huu wa serikali za mitaa, kupata wenye viti wa serikali za mitaa. Kwanza kuna vitu tunavyovizingatia. Mtu anayetakiwa kuwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa ni mtu ambaye anafahamika vizuri kwenye mtaa anaoishi, lakini ni mtu ambaye anaishi na hiyo jamii kwa karibu. Mwenyekiti wa mtaa sio mtu wa kukurupuka kumuokota mahali popote. Kwa tunakuwa na mtu ambaye tumemwandaa, tunaziona sifa zake kwa namna ambavyo tunajua wananchi wanamkubali. Kwa sisi kama Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, huu mchakato tulianza nao mbali. Kwanza kujitathmini sisi wenyewe ndani ya chama chetu na kwenye mitaa yetu, kuangalia watu tulionao ambao wako sahihi kwenda kupambana na vyama vingine. Kiukweli ndugu mwandishi wa habari, nataka nikwambie Chadema tumejipanga. Tuna watu wenye sifa za kuwa viongozi. Na kilichotupelekea tujipange vizuri ni kwa sababu mpinzani wetu hasa ambaye ni CCM, tulisikia maneno yao wakisema wao kwa muda wa miaka 5 ambayo sisi hatukuwepo madarakani, wamewaeleza wananchi kwamba wamefanya kazi zinazoonekana, kwa uchaguzi huu wao watashinda. Lakini sisi kama chama na sisi tulikubaliana kwamba tulikuwa nje, lakini tunajipangeje, tunaenda na watu wa namna gani, tuna hoja gani, tuna sera gani za kuwaeleza wananchi. Kwa hatukuwa na wasiwasi, tulijipanga upande wetu tayari kwa kukabiliana na wenzetu. Lakini yako mambo ambayo tuliyaona toka mwanzo kwenye zoezi la uandikishaji, kuchukua fomu mpaka kwenye uteuzi, ambayo tulijaribu kutoa maelezo kwa msimamizi mkuu wa uchaguzi, lakini na wasaidizi wake kwenye maeneo husika. Iko michakato ambayo tuliitilia shaka. Kwenye zoezi la uandikishaji walianza kutunyima namba ya mwisho ya uandikishaji jioni mnapofunga zoezi, kitu ambacho sisi tulijua kuna kitu nyuma yake. Huyu mtu hawezi kutunyima namba hivi hivi. Alitunyima namba kwa sababu alijua kuna majina atayaingiza baada ya zoezi kufungwa. Lakini tulikuja kwenye zoezi la kubandika majina ya watu waliojiandikisha kwenye mtaa husika. Wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi walifanya mchakato wa makusudi. Wanapokuja kubandika majina ya watu waliojiandikisha, walikuwa wanakuja na mtu mwingine wa kubandua. Huyu msimamizi msaidizi wa uchaguzi akishabandika yale majina kwenye kituo, dakika 20 nyingi waliyemwandaa kuja kubandua na kuja na bandua. Lengo lilikuwa ni nini? Ilikuwa ni kile walichokifanya wakati wa uandikishaji, kuto kutupa namba, kwa sababu wameongeza majina ya watu ambao sio wakazi wa hiyo mitaa. Ndio maana walikuwa wanabandua ili tushindwe kugundua watu walioko pale, kwa sababu tutawatambua kwamba sio wakazi. Sasa hii yote ni namna ambavyo huyu tunayemsema kwamba ni msimamizi msaidizi wa uchaguzi, ni tafasiri tu za uchaguzi zinageuza cheo cha mtu. Hawa ni watendaji, lakini kipindi cha uchaguzi wanaitwa wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi. Huyu anayeitwa msimamizi mkuu wa uchaguzi Cheo chake alichonacho kwenye halmashauri yetu ni mkurugenzi. Kipindi cha uchaguzi linageuzwa jina cheo, anaitwa msimamizi mkuu wa uchaguzi. Hawa ndio tunaowalalamikia kwamba wamekuwa na shida kipindi cha uchaguzi kukisaidia Chama cha Mapinduzi ili kishinde uchaguzi. Sasa jambo hili, taifa letu ni vizuri tukakaa chini kama Watanzania tuangalie nchi hii inarudi nyuma, haiendi mbele. Hatuwezi kufika mahala kwenye mambo ya msingi kama haya. Viongozi wakubwa wapo ambao wanatakiwa waone mifano ya mataifa mengine. Tanzania sio kisiwa, ni nchi. Tunatakiwa kuona na nchi za wenzetu kipindi kama hiki cha mambo ya muhimu wanafanyeje kazi. Mimi kama mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, watu wangu kwenye jimbo la Tunduma wameenguliwa wenyeviti 41, wameenguliwa wajumbe 172. Ukitafuta tafasiri ya kawaida tuna mitaa 71. Unapotoa wenye viti 41 kwenye 71 ni kiasi kwamba unaonyesha kabisa huo uchaguzi umeamua kukipa chama kimoja cha siasa. Lakini hii ni haki ya Watanzania, ni haki ya wananchi. Anayetoa haya maamuzi ya kuwaengua hawa wagombea ni yule niliyesema ni mtendaji, lakini ametambulika kama msimamizi msaidizi wa uchaguzi. Lakini kumbuka, huyu aliyepewa dhamana ya kuwaengua wagombea wetu, huyu ameteuliwa na mtu mmoja ambaye usiku alilala aliota ndoto. Huyu anakuja kupewa dhamana ya kumwengua mtu anayetafutwa na watu 600. Muone nchi jinsi tunavyopoteza haki za msingi. Haiwezekani mtu mmoja uliyeteuliwa na mtu kwa mapenzi yake, kwa urafiki, kwa undugu, wewe unakuja kupata dhamana ya kumkataa mtu anayetafutwa na watu 600. Nchi lazima tujitathmini, tunaenda wapi? Lakini mazingira haya, na washauri wenzangu wa Chama cha Mapinduzi, kwa kile kile walichokisema kwamba wao wamefanya kazi zinazoonekana, hawakupaswa kuwa na wasiwasi kwenye uchaguzi, mpaka wanatengeneza mazingira ambayo ni uvunjifu wa amani kwenye taifa letu. Sisi tumevamiwa tukiwa tumechukua fomu tunajaza kwenda kuzirudisha. Kata ya Chapwa mitaa mitatu tulinyang'anywa fomu. Lakini kama itoshi, Chiwezi wanachama wetu wamevamiwa wakati wanaenda kurudishwa fomu. Hizi kesi zote ziko jeshi la polisi na waliohusika tumewataja kwa majina. Kata ya Sogea, mtaa wa Jakaya, mwanachama wetu amevamiwa nyumbani, amekatwa mapanga. Tumepeleka taarifa zetu jeshi la polisi, RB tunayo, tumemtaja aliyefanya haya kwa majina, mpaka saizi hajakamatwa. Juzi siku ya Jumamosi kuamkia Jumatano, kata ya Muungano, mtaa wa Mkombozi, wamevamiwa wanachama wetu wakiwa wameenda kwenye ofisi ya msimamizi wa uchaguzi, wakiwa wamepewa wito wa kwenda kujibu mapingamizi. Wamevamiwa ofisini, wameanza kupigwa mapanga na marungu na shoka na vijana wa Chama cha Mapinduzi. Wengine kama itoshi wamefuatwa nyumbani kwa sababu ni wanachadema, wamevunjiwa milango, wamefuatwa ndani, wameanza kupigwa wao na familia zao. Tumeenda polisi, RB tunazo, tumetoa taarifa. Ushauri wangu kwa jeshi la polisi, yawezekana haya kwa sababu ni Chadema tunasema wanayaona ni madogo, na yawezekana tumepimwa Chadema kwamba ni wanyonge hawawezi kufanya chochote, inawezekana. Lakini nataka niseme hakuna roho iliyo zaidi ya nyingine. Maumivu ni yale yale. Wanaweza wakaona ni rahisi kutuumiza sisi, lakini hakuna ambaye hata kuja kulia akipata maumivu. Na kama jeshi la polisi wapo kwa ajili ya kulinda raia na mali zao, sisi Chadema ni raia wa Tanzania, tunapaswa kulinda kama wanavyomlinda mtu yoyote. Kama tumepeleka